Bongo Trendy TV.
I say Mungu ni mwema sana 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 sana, naona ukuu wake na utukufu wake. Naona maombi ya mama akifanya kazi na maombi ya watu wengine wote ambao wananiombea. Maisha yanaenda, dili zinakuja kama hivi, endorsement zinapatikana. Kwa hiyo tunaendesha maisha, tunaishi vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Mama anakuombea sana eh? Oh.
Mama sana, kila siku kila siku lazima anipigie simu, kama sio kunipigia simu basi maana kama hajanipigia simu basi nitakutana naye. Kwa hiyo either ataniombea kwenye simu au tukikutana ile live to live.
Ayawi sasa amekuwa. Jackie ni mmoja kati ya mtu ambaye watu walikuwa wanakuona kama of course kama mentality yako haipo sawa. Huyu anafanya nini? Kwa nini asitafute kazi zingine? Kwa nini asifanye kazi za kueleweka, anafanya mambo ya kipuuzi huyu mtoto? Hizo umekutana nazo nyingi.
Yeah.
Anataka kujua uliendo vipi this situation.
Kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu ni kwamba mimi nimekuwa nikifanya kazi takriban miaka 4 nyuma. Huyu Spider-Man tu ni character ambayo ni mpya ambayo tu nili introduce. Kwa hiyo mimi sio kwamba eti nimekurupuka tu nikavaa manguo ya Spider-Man vu mjini, hapana. Mimi ni mchekeshaji wa muda mrefu nilikuwa nikifanya, ila tu hii ndo Mungu ambayo kai bless imekubalika zaidi. Na hizo criticism za watu kwamba oh, mbona hufanyi kazi nyingine sijui wewe na nini, kitu ambacho watu hawajui kwamba mimi hapa nina degree. Yaani unaona vile barabarani Spider-Man anahangaika kama uno nini nini, ana degree kichwani.
Degree ya nini?
Na degree ya insurance. Yaani nimemaliza hapo IFM. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana elimu yake nzuri kabisa, ila tu katika ile kuangalia kwamba kuangalia soko limekaaje, vile vile kuangalia kwa undani kwamba Mungu amenibariki na kipaji na kitumia vipi. Elimu sawa ipo, lakini kuna kipaji pia ambacho kwangu mimi naona kama ndio kitu ambacho kinalipa zaidi kwa haraka zaidi kwa mimi ninavyoona. Kwa hiyo ni hivyo, unajua kwamba Spider-Man jamani hajachanganyikiwa, Spider-Man yuko vizuri, ana degree yake kichwani hapa. Kama hivyo. Sasa mimi kusema ukweli, kwa sababu mimi zote nasemaga ukweli, sijawahi kuwa na contact yoyote na Wema Sepetu. Mimi nilikuwa tu mtu ambaye kabla ya haya yote nilikuwa ni shabiki yake mkubwa sana. Mpaka sasa hivi ni shabiki yake, lakini sio kama zamani, kwa sababu lazima mtu akikukataa lazima naye ujue.
Umepunguza.
Kwa hiyo mimi nilikuwa shabiki yake sana, vizuri utotoni huko tunaangalia tunamuona Wema. Kwa hiyo sijui nini kilimsukuma yeye kufanya vile. Mimi sija kumuingilia, sija comment kwa sababu sija hata, yani nilikuwa sijamfollow. Mpaka sasa bado sijamfollow, lakini sio kwamba eti nilienda kwenye page yake nika comment au hapana. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe sijui alinichukuliaje mimi baada ya kuona zile clip zangu zikitrend hivyo, kwa sababu kila mtu ana perception yake, si unajua. Pengine yeye alichukulia vibaya au pengine naye alikuwa anahitaji tu kwenda mjini kwa sababu bwana haya mambo tunategemeana. Kaona Spider-Man kaenda, akaamua na yeye apitie hapo.
Pitia hapo.
Kwa hiyo mimi nilichukulia poa tu, japokuwa ilinisumbua kama nilivyosema mwanzo, lakini sasa hivi ni fresh.
Kwa ukubwa Wema alionao, kwa standard aliyoiseti miaka mingi sana, kwa heshima aliyotengeneza, unahisi Wema anaweza akatumia muda wake kutafuta kiki kupitia wewe?
Kwa sababu haijalishi upo kwenye industry muda gani. Je, kwa muda huu ambao ni yani muda wa kipindi hicho, je, kuna jambo ambalo linatikisa mji? Kwa sababu mimi kwa kipindi kile kweli mimi ndo yani bongo nzima ilikuwa Spider-Man.
Yeah, sure.
Alikuwa asikiki mchekeshaji yoyote, msanii yoyote. Yani kama kuna msanii alikuwa ajichanganye pale atoe nyimbo, angepata viewers 6 YouTube. Kwa sababu mji mzima ulikuwa ni wa Spider-Man. Kwa hiyo hilo swala ni swala ambalo linawezekana kabisa kwa mtu kutafuta upepo. Kwa hiyo yeah. Katika watu wanafiki ambao nimewahi kukutana nao maishani, wa kwanza ni Dulvani. Of course niliona hiyo interview akisema kwamba mjui kuna mtu kuna presenter mmoja alimtajia jina langu akamuuliza Jackie, Jackie ndo nani?
Jaki gani?
Jackie ndo gani? Mimi na Dulvani tushawahi kufanya kazi, kitu ambacho watu wengi hawatambui. Sio kama Spider-Man, character za nyuma ambazo zimepita. Kama sema nishafanya character kama 4 kabla ya Spider-Man. Tumeshakufanya kazi kama 2. Tushafanya clip kabisa. Na iko kipindi ambacho hiyo interview ili trend sana, watu walikuwa wanashauri bwana post hizo kazi, post hizo picha, kwa sababu tuna picha nyingi ambazo tumepiga.
Hizo kazi. Mmefanya naye kazi.
Post yeye. Lakini mimi kwa sababu mimi sio mtu wa hayo mambo, kwa sababu mtu kama akaamua kukupunguza, naye punguzika. Ila kwa sababu imekuwa ndo kama hivi, yani mimi Mimi sikuelewa kwa nini alifanya vile. Sijui alifanya vile, si kwa sababu ndo
Issue ambayo ilikuuma wewe zaidi ni kusema hajawahi kuona klipu zako au hakufahamu kabisa? Issue ambayo ilikukata wewe.
swala la yeye kutokuona clip yangu inawezekana japokuwa ni kwa asilimia chache, kwa sababu mimi ninavyojua yani sidhani kama kuna mtu ambaye hamjui Spiderman Tanzania hii.
Ah, sio
Swala lilokuwa noma ni kwamba eti mpaka Jackie hamjui. Hiyo ndio noma. Duli unazingua. Duli alizingua big time. Yeah, alizingua big. Mimi wanaita Spiderman wa mchongo. Alafu tena bado tena niende nikasaini mikataba ya mchongo. Ah, itakuwa sio kweli. Na kama nilivyosema mwanzo, mimi nimekuwa mtu ambaye ninachagua sana watu ambao wa kufanya nao kazi. Of course kile kipindi ambacho Spiderman aliingia mjini, watu walikuja wengi sana. Yaani kama ningekuwa mtu wa kupokea kila mtu, yani ile page ingekuwa imejaa mikataba mingi sana. Lakini hapana, kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nimejiwekea ambavyo naangalia vina manufaa kwangu na vile vile, je, mimi kama mimi naweza nikapush hiyo kazi ikaenda kweli. Sio tu unapokea tu mkataba wakati uwezo pengine una au kwa namna fulani haufiti. Mfano kama mimi hapa Bongo Spiderman, unipe ubalozi wa pombe. Jamani, Spiderman sasa akilewa atakuwa vipi watu? Unaona, kwa hiyo mimi nilikuwa mtu ambaye naangalia sana watu wa kufanya nao kazi kama nilivyosema, yani kwa miezi yote ambayo Spiderman yupo mjini amefanya kazi na kampuni mbili tu, ambayo ni Vodacom na hiyo kampuni nyingine ambayo ni ya usafirishaji wa mizigo. Texas anakuwa ni watatu. Kwa hiyo watu wangu msio na wasiwasi, mkataba sio mchongo. Bongo Spiderman kapata hela nyingi sana. Wanawake sasa hapo. Yeah.
Ni smart, ni mtu ambaye ni smart guy. Lakini pia tumemchagua Jackie kwa sababu tunaamini sana kwenye kazi yake ambayo anaifanya, kwa sababu ukiachana tu na kuchekesha, lakini sisi tunaichukulia ile anayoifanya ni kazi kubwa. Lakini pia tunaamini kwamba ana uwezo wa kuchukua jukumu la badala ya kuwa ni Texas mbele, lakini anaweza kusimama mbele yeye na akaweza akaichukua Texas kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine kulingana na kazi yake ambayo anaifanya. Kwa hiyo tunaamini kwenye uwezo wake. Mkataba utakuwa unakuwa ni wa mwaka mwaka, na kila mwaka tutakuwa tunarenew. Kwanza sisi hatujawahi kusema kwamba tunafanya hivi vitu, kwa sababu sisi kama Texas tuna miaka miwili kwenye industry. Lakini pia ukiachana na Texas, tumekuwa na Mission Insurance ambayo pia amekuwa ni ambassador nafikiri kwa mwaka mmoja pia nyuma. Kwa hiyo sisi bwana, tukiamua kumchagua mtu tunachagua mtu ambaye ni mmoja na tunapambana naye ni mmoja. Kama umejaribu kuangalia sana wale watu wamekuwa wanafanya zile place, lakini ana watu wengi wengi. Huwezi kukuta unaweza kumanage watu wote hao, hapana. Unachagua mtu mmoja, unampa jukumu, analitekeleza vizuri, basi maisha yanaenda vizuri.
Bongo Trendy TV.